Hivyo lazima atumie mbinu zote kuwachanganya wanadamu kupitia madhehebu, kupitia imani yao, ili wasimwelewe Yesu. Maana wakimwelewa Yesu ni kama mtu mwenye amepata dhahabu.
Wanadamu wasipomwelewa Yesu
Na Wayahudi walipokosa kumwelewa Yesu, na wewe ukikosa kumwelewa Yesu, utaweza kupitia changamoto kama za Wayahudi, bado ngali na nafasi. Kwa mfano, kuna watu wanasema kabisa Yesu ni Mungu, lakini mnaposoma ndani ya Biblia imejaa maandiko mengi ambayo yanasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo yule anayeamini ya kwamba Yesu ni Mungu, ili hali maandiko ndani ya Biblia yanasema Yesu ni mwana wa Mungu, huyo tayari amepofushwa macho na haoni, na anaona ya kwamba yeye ako right, lakini ni shetani, maana yeye kazi yake ni kupofusha watu macho. Na hiyo vita alianzia mbinguni. Hakupenda kuwepo kwa Yesu Kristo, alimuonea wivu. Hadi wa leo anajua wanadamu wakimwelewa Yesu Kristo wataweza kuwa na kitu cha thamani, maana Yesu ni siri.
Ama kwa nini wanadamu
Awamuelewi Yesu ni kwa sababu kuna yule anaye control hao wanadamu kupitia vitabu za imani, kupitia kupofusha macho yao wasielewe neno la Mungu linasema vipi. Na huyu aliweza kuwachanganya pia baadhi ya malaika, nusu ya malaika kule mbinguni akateremka nao. Hiyo tutaweza kusoma. Wana wa Mungu, nawakaribisha kwenye kipindi chetu cha leo, na naamini ya kwamba nyote mu waheri wa afya. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maisha ambayo tumepewa na Mungu, hatuna budi wala hatuna budi ya kuweza kumtukuza, bali inabidi tumtukuze kama viumbe vyake na kumsifu. Kwa hivyo leo tunaenda kufanya kitu inayojulikana kama kuchunguza maandiko fulani ambayo yameweza kuchanganya wengi katika imani yetu ya Kikristo, na haswa kwa imani ya Kiadventista imeweza kuleta mjadala mkubwa sana, na tunaenda kuzungumza kuhusiana na Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Na kichwa cha somo letu ya leo kinasema kwa nini Yesu anawachanganya wengi? Kwa nini Yesu anawachanganya wengi? Hilo ndio kichwa cha somo letu. Karibu sana mpenzi msikilizaji, kile ninachokuomba ni kutega masikio na kunisikiliza, wala sikulazimishi kuamini kile ninachoamini, ama uweze ukanilazimisha kuamini kile unachoamini, bali ninachokiomba ni kunipa masikio na kuweza kufanya utafiti. Kama nitakosea, basi uweze kunirekebisha tena kwa njia inayofaa, na kama una jambo la kuniongezea, basi nitafute, nami niko tayari kujadili na wewe. Kitu ya kwanza, baada ya dunia kuanguka dhambini, Mungu alimuweka Kristo Yesu kama kipatanisho. Maana tunakumbuka dunia ilipoumbwa kwa uzuri wake, Adamu akaenjoy maisha, lakini ghafla binivu dunia ikashawishika na ikaanguka kwenye dhambi kupitia shetani. Na tutaweza kusoma kitabu kimoja katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5, alafu tuweze kuendelea. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5 inasema hivi: kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi, na kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Kwa nini aitwe mpatanishi? Kwa nini aitwe mpatanishi? Mediator. Yeye pekee ndiye aliweza kutupatanisha na Mungu baada ya dunia kuanguka dhambini. Na tutaweza kuelewa chanzo kwa nini dunia ikaanguka dhambini na nani alifanya hivyo na hivyo vita vilianzia wapi. Ndio tutaweza kuelewa kwa nini Yesu anawachanganya wengi. Kitu ya kwanza tumeelewa sasa hivi, yeye ni mpatanishi kati ya mimi ama na wewe na Mungu. Kama mtu yeyote anataka kwenda mbinguni, lazima awe amemkubali Yesu na Yesu aweze kumpatanisha na Mungu. Vinginevyo wewe hautaionekana kwa listi ya mbinguni kulingana na andiko hilo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu Yesu Kristo peke yake. Maana baada ya dunia kuanguka dhambini, yeye alisimama kama lawyer ama mediator ili kututetea kwa Baba, ili kutuunganisha tena tuweze kupata maisha mapya. Kwa hivyo na vile vile hapo hapo tutaweza kusoma kitabu cha Desire of Ages ama Tumaini Kuu, Tumaini la Vizazi Vyote, katika ukurasa wa 75, katika ukurasa wa 75 inasema hivi, ili tuweze kuelewa. Inasema shetani aliamsha hisia za uovu ndani ya wanadamu ili kuimarisha utawala wake kwao. Wakati neno la Mungu lililoandikwa lilipotolewa, shetani alichunguza unabii wa kuja kwa Mwokozi kutoka kizazi hata kizazi. Alifanya kazi ya kuwapofisha watu kuhusu unabii huu ili kwamba wamkatae Yesu Kristo ajapo. Hii ni Desire of Ages ukurasa wa 75 ama sura ya 12. Hapa juu utaona imeandikwa sura ya 12. Sura ya 12. Sura ya 12 inatuambia kwamba shetani aliamsha hisia za uovu katika wanadamu ili kuimarisha utawala kwao. Kwa hivyo shetani amekuwa na matamanio ya kutawala wanadamu. Kule mbinguni alikuwa yeye ndiye alikuwa na hiyo bado huo ujanja wa kuweza kutawala mbinguni. Tunaposoma katika Isaya 14:12 tunasimuliwa habari zake. Katika Ezekieli 14:28 mstari wa 16 tunaambiwa jinsi shetani alivyokuwa anaishi mbinguni na nini kiliweza kumtoa. Alafu hapo hapo kuna mtu aliyemshinda. Huyu mtu ni nani? Mtu huyu aliweza kupigana naye hadi akamshinda. Na Desire of Ages inasema vizuri ya kwamba shetani alijenga hisia za uovu katika wanadamu. Pale Edeni ndio uovu ilipoanzia. Na alipojenga uovu huo, dhidi yake ilikuwa ni kutawala. Na baada ya Adamu kuweza kukubali na mkewe, basi waliweza kuondolewa kwenye utukufu wa Mungu, wakajiona wenye dhambi, wakajiona wako uchi. Kumbuka ni huyu mtu tu mmoja ambaye anajulikana kama Lucifer, shetani, ndiye aliweza kufanya hayo yote, mwanadamu akajipata katika hali ya dhambi. Na akiwa mbinguni. Kwa hivyo tutaweza kuelewa ni nani huyu anayewachanganya au wanadamu wasimuelewe Yesu, na kwa nini shetani ama kwa nini wanadamu hawamuelewi Yesu. Ni kwa sababu kuna yule anaye control hao wanadamu kupitia vitabu za imani, kupitia kupofusha macho yao wasielewe neno la Mungu linasema vipi. Na huyu aliweza kuwachanganya pia baadhi ya malaika, nusu ya malaika kule mbinguni akateremka nao. Hiyo tutaweza kusoma. Kwa hivyo shetani hakufurahisha kabisa kuwepo kwa Yesu kule mbinguni. Hakufurahia kabisa, maana Yesu alikuwa ni mpendwa wa Mungu. Alikuwa ni mpendwa wa Mungu. Kwa hivyo shetani akawa na wivu. Hakuwa anapenda kabisa jinsi Mungu anavyompenda Yesu. Na shetani alikuwa ni namba 3 mbinguni, maana Yesu ndiye alikuwa namba 2. Mungu namba 1, Yesu namba 2, na shetani alikuwa kama namba 3. Na alikuwa malaika wa kipekee. Hakuna malaika alikuwa anaweza kufikia utukufu wake. Shetani pekee ndiye aliweza kutembea katika mawe ya moto. Naye pekee ndiye aliweza kuumbwa na vinubi ama sauti ya zenze, filimbi na instrument yote ilikuwa ndani ya mwili wake. Kwa hivyo alijiona bora na akatamani kumshusha Yesu pamoja na Mungu ili yeye aweze kukaa kwenye kiti cha congregation. Lakini hakuweza. Kwanza alianzisha vita na akaanzisha kuchochea baadhi ya malaika ili waweze kumchukia Yesu. Vile vile akaweza kupinga sheria za Mungu. Kwa hivyo mtu pekee aliyeweza kumshinda shetani ni Yesu akiwa kule mbinguni. Ndio maana pale Edeni Mungu anamwahidi Adamu ya kwamba uzao wako utambonda nyoka, naye nyoka itamuuma kisigino. Kwa hivyo hii ilikuwa ni unabii. Biblia inazungumza kwa njia ya mifano, parables. Nyoka ilisimamia shetani na uzao wa mwanamke Katika uzao huo tunaposoma Biblia tunaona pia Yesu aliweza kuzaliwa na mwanamke. Ndio maana pale msalabani alisema imekwisha. Imekwisha. Kwa hivyo manabii wote na Adamu waliweza kutarajia ya kwamba watazaa mtoto ambaye ataweza kumbonda shetani na ataweza kumwangamiza. Ndio maana shetani alipojua hiyo unabii akaweza kuamka akili, akaanza kutegea, je, huyo Adamu na Hawa wanazaa nani? Walipomzaa Kaini na Abeli, shetani aliweza kumtumia Abeli. Alidhani ya kwamba Abeli ndio atakuja kumbonda kisigino, naye Abeli alikubali kushawishika kutumiwa na shetani, maana alikataa maagizo ya wazazi wake na maagizo ya Mungu kanuni ambazo Mungu alikuwa ameweka kwa ajili ya ibada ya matoleo. Ndio tunaona ibada ya matoleo ya Kaini ilikataliwa, ibada ya Abeli ikakubalika. Ni kwa sababu tayari Kaini alikuwa ameshawishika na shetani, amenaswa. Shetani akaona, oh, kumbe Abel huyu anaweza kanibonda, huyu ndiye ataweza kuniangamiza. Ndio maana akatumia ndugu yake akamuua nani? Kaini. Lakini licha ya kumuua Abel, bado Mungu aliweza kuandaa Enoch. Enoch ambaye aliendelea kudumisha neno la Mungu katika dunia, na hapo ndipo wanadamu walipoanza kuita jina la Bwana. Kwa hivyo kumekuwa na vita kutoka mbinguni, na siwezi nikaeleza sana kuhusiana na hivyo, maana tutapoteza point yetu. Point yangu ni kwamba kwa nini wanadamu hawamuelewi Yesu? Kitu ya kwanza ni shetani anawachanganya kupitia imani yao, kupitia vitabu zao, na kupitia katika upofishaji wa macho, msielewe neno linasema nini ya ufalme wa mbinguni, na anajua tutakuwa na power ya kuweza kumu-overcome. Kwa hivyo lazima atumie mbinu zote kuwachanganya wanadamu kupitia madhehebu, kupitia imani yao, ili wasimuelewe Yesu. Maana wakimuelewa Yesu ni kama mtu mwenye amepata dhahabu. Mpenzi msikilizaji, Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo shetani hakufurahia kuwepo kwa Yesu. Alijua Yesu ni mpendwa wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Wakati vita zilipokuwa zinaendelea mbinguni, wakati huo Yesu akitumia jina la Mikaeli na shetani akitumia jina la Lusiferi, Yesu ambaye ndiye Mikaeli aliweza kumshinda shetani na akatupwa duniani. Naye shetani akasema, oh, nami nitamchanganya huyu uliyemuumba kwa mavumbi asikuelewe milele, ili asikutolee ibada ya kweli. Maana wanadamu wakimuelewa Mungu wataweza kumtolea ibada ya kweli, na wakimuelewa Yesu ni nani wataweza kumwamini, naye Yesu atatenda makuu katika maisha yao. Wewe kumbuka Musa aliyemwelewa Yesu. Unajua manabii wote waliweza kumwelewa Yesu. Unaposoma kitabu cha Kutoka ni 20, 23 ama 22, Musa alimwelewa Yesu. Mungu aliweza kumuonya akamwambia, namtuma malaika mbele yako, lakini usimtie kisirani, maana ako na uwezo wa kusamea dhambi na ako na uwezo wa kuangamiza. Nafikiria hiyo malaika ni nani? Ni malaika mgani huyo? Ni Yesu Kristo. Alipokuwa katika Agano la Kale alikuwa ni invisible leader, kiongozi asiyeonekana katika umbo lake la kiroho. Katika Agano Jipya anaonekana kama leader, lakini kitambo hakuwa anaonekana, alikuwa anatumia mwili wake wa kiroho, lakini alikuwa na wana wa Israeli akiwaongoza. Ni kama sasa hivi anatuongoza, lakini hatumuoni, ijapokuwa alishuka akauawa pale msalabani, wanadamu wakamuona, kiongozi anayeonekana. Kwa hivyo Mikaeli aliweza kumshinda shetani kule mbinguni. Hebu tusome andiko moja kwanza katika Ufunuo 12 aya ya 12, alafu tuweze kuendelea. Tusome pia na kitabu cha Desire of Ages ama Tumaini la Vizazi Vyote. 12 nasema hivi. Baada ya shetani kutupwa duniani, kuna maneno ambayo Mungu anawaambia wanadamu.
Na hili naomba utege tena, utege masikio kwa makini. Anasema 12:12 Ufunuo, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Mungu anaambia malaika waliosalia baada ya vita kutokea, baada ya Mikaeli ambaye ndio Yesu kumshinda wa shetani kutupwa duniani, Mungu anaambia wenyeji wa mbinguni, shangilieni. Shangilieni enyi wanaokaa humu. Alafu inaendelea kusema, ole yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa hana wakati mchache. Kwa hivyo tena anasema ole wa nchi, ole wa nchi, yaani sisi tunaokaa nchi duniani. Anasema kwa sababu shetani ameshuka akiwa na ghadhabu nyingi, tena anajua ya kwamba ana muda mchache. Kwa hivyo shetani akiwa na ghadhabu nyingi, unafikiria atakubali tuweze kumwelewa Yesu ni nani? Na Yesu ni adui wake mkubwa. Adui wake mkubwa ni Yesu aliyemtoa mbinguni, alafu tena akakuja akakufa msalabani kujidhihirisha na kuwarejesha watoto nyumbani. Utafikiria atakubali? Hawezi kukubali, hata kama ni wewe. Mtu amekupikia kule nje, akuje tena akupikie kwako, utakubali? Lazima mbinu za kuweza kumzuia huyu mtu asieleweke, na hiyo ndio mbinu yenye shetani anatumia. Anaitumia kuwachanganya wanadamu sana ili msimuelewe. Tunapoendelea tutasoma pia Desire of Ages ukurasa wa 74. Desire of Ages page 74 na 75, 74 na page ya 75. Hii ni sura ya 12 bado. Paragraph ni kama ya 6. Tutasoma paragraph ya 3 kwanza. Inasema hivi: Maswala makuu kwa ajili ya ulimwengu yalikuwa hatarini katika pambano kati ya mfalme wa nuru na kiongozi wa ufalme wa giza. Baada ya kumjaribu mwanadamu na kumwangusha dhambini, shetani alidai kwamba dunia ni yake na alijiita mfalme wa ulimwengu, akiisha kuwaweka baba na mama wa wanadamu katika hali yake. Alifikiria kusimamisha himaya yake hapa. Alitangaza kwamba wanadamu wamchague yeye kuwa mtawala wao kupitia udhabiti wake kwa wanadamu. Alishikilia umiliki wa ulimwengu wote. Kristo alikuja kuondoa madai hayo ya shetani. Kama mwanadamu, kama mwana wa Adam, Kristo angesimamisha kumtii Mungu. Kwa hivyo kitabu hiki kinasema ya kwamba baada ya shetani kumwangusha mwanadamu ama wazazi wetu wa kwanza, mama na baba, Adamu na Hawa, aliweza kutaka kusimamisha himaya yake na kumiliki dunia. Na ndio maana hadi wa leo shetani bado anaendelea kumiliki dunia kutumia pesa. Ana control dunia kutumia pesa. Hakuna kitu kibaya kama pesa. Wewe nenda miji yoyote, miji yoyote, Michigan, hata Nairobi ama Tanzania, uone vile watu wako busy 24/7, wanafanya kazi mpaka usiku, wanakosa nafasi ya kumwabudu Mungu. Ni shetani ametumia noti kuwachanganya wanadamu, maana alitaka kutawala kila kitu duniani. Lakini Biblia inasema Yesu alipokufa msalabani aliondoa hayo madai. Shetani hawezi kuwa mmiliki wa wanadamu wala mmiliki wa dunia hii. Ijapokuwa wanadamu baada ya kuweza kuanguka dhambini, dhambi hiyo hiyo bado iko kwa mishipa ya damu yenu hadi wa leo. Mnatamani tu vitu ambazo shetani ameziweka. Ndio naona wengi mpaka wa leo wana join Freemasons. Wengi mpaka wa leo wanazidi wakitumia njia ambayo si halali, njia ambazo sio za Mungu ili kupata fedha, kwa sababu ya dhambi iliyoko ndani yao. Lakini mpenzi msikilizaji, kama wewe ni mtu wa aina hiyo, tubu, usije ukalia siku ya kiyama, maana siku inafika ambayo shetani Mungu ataweza kumdhihirisha. Itafika wakati ambayo kila mwanadamu aliyetenda maovu atamuona shetani, na hamtamuona kwa kusherekea, Ama mtamuona kwa kufurahia kula chipsi ama na kuku, ama mtafurahia kwa ajili ya kupata uzima wa milele, bali itakuwa ni ghadhabu siku hiyo, maana moto wa jehanamu uliwekewa shetani na malaika zake, haukuwekewa mwanadamu. Ukiendelea kukubali kuwasaidia shetani na kuweza kutamani vitu ambavyo ameviweka mbele yako vikuchukue hadi 100%, basi utakuja kulia machoni pake siku ya Kiyama. Naye ataweza, yeye anajua tayari ya kwamba moto amewekewa yeye, kwa hivyo anashawishika kupata kuni ambazo ataingia nazo jikoni. Ombi langu tuweze kumshinda shetani na tuweze kuurithi ufalme wa milele, ili tuweze kurudi katika utukufu ule ambao Mungu aliweza kumwandalia mwanadamu pale bustani ya Eden, maisha ya kutokufa, maisha ya kutolia na maisha ya kutomuasi Mungu. Mpenzi msikilizaji, tuendelee na mada yetu. Kwa nini wanadamu wamuelewi Yesu? Namba moja, tumeweza kuelewa ya kwamba shetani alikuwa ameanzisha vita mbinguni na lengo kuu ilikuwa ni wivu, kumwonea Yesu wivu. Namba mbili, tukaelewa ya kwamba Yesu alimshinda vita, bado ako na ule ule uadui kati ya Yesu na shetani. Tutaweza kusoma kitabu cha Pambano Kuu ama The Great Controversy. Tutaweza kukisoma katika page 410. Tutaweza kuelewa maneno ambayo dada Ellen White aliweza kuzungumza. Inasema hivi: lakini mwana wa Mungu ndiye aliyetambuliwa kuwa mkuu wa mbinguni. Umesikia? Ilikuwa nimeshasema ya kwamba Yesu ndiye aliyekuwa mkuu wa mbinguni, aliteuliwa na Mungu kuwa mkuu wa mbinguni. Lakini mwana wa Mungu ndiye aliyetambuliwa kuwa mkuu wa mbinguni, mmoja aliye na nguvu na mamlaka pamoja na Baba. Kwa hivyo Yesu alikuwa na power same same na the Father, they have same power, walikuwa na nguvu moja. Tena alitambuliwa kuwa the most powerful mbinguni, walikuwa na nguvu pamoja na Baba, mmoja aliye na nguvu na mamlaka pamoja na Baba. Kristo alikuwa mjumbe kati ya mabaraza yote ya Mungu. Yeye ndiye alikuwa mjumbe kati ya mabaraza yote ya Mungu. Wakati Lucifer hakuruhusiwa kuingia hiyo kwenye makusudi ya uungu, malaika huyu mkuu aliuliza kwa nini Kristo apate mamlaka na uwezo wa juu kabisa? Kwa nini ameheshimiwa hivyo kumzidi Lucifer? Ghafla Lucifer aliondoka mbele za Mungu na kwenda kueneza roho ya kutoridhika miongoni mwa malaika, akishughulika kwa usiri wa ajabu, na kwa muda kitambo alificha lengo lake halisi chini ya mwonekano wa kuwa na kichwa kwa Mungu. Kwa hivyo huyu jamaa baada ya kugundua ya kwamba Yesu ndiye mjumbe anayeingia kwenye baraza kuu la Mungu, aliweza kuwa na wasiwasi. Alianza kuona wivu, kwa nini huyu aingie kwenye baraza la Mungu? Na shetani alizuiwa kuingia sehemu fulani. Hiyo sehemu fulani Yesu peke yake ndiye alikuwa anaingia. Kwa hivyo wivu kaanzia hapo na mambo mengine. Na lakini Desire of Ages inasema aliweza kufanya kwa usiri kuwashawishi malaika ili waweze kuona ya kwamba Mungu atende haki, kwa nini anaruhusu huyu na kwa nini anazuia hao. Aliweza kufanya kwa usiri huku akijifanya yeye ni mtumishi wa Mungu mkweli. Umeona mahali vita ilianzia mpaka saa hii kuna malaika ambao hawakuweza kumwelewa Yesu, waliweza kuungana na shetani kwa sababu ya kushawishika na shetani. Na hiyo hiyo ndio mbinu ambayo bado shetani anatumia wa leo. Shetani hana jipya, mbinu ni ile ile. Oh, kumbe vita vyote na mgongano huu kutoka katika madhehebu mbalimbali kumbe vimeanzia mbinguni. Kumbe wanadamu wanahangaika kumuelewa Yesu na wanaendelea kumchunguza na wamuelewi. Vita hivi kumbe vilianzia mbinguni. Mpenzi msikilizaji, tuweze kuwa makini na tuweze kuangalia. Shetani hajamaliza vita na anajua kuna muda mchache. Tuendelee kuchunguza neno la Mungu na kufuata neno la kweli. Kumbe vita hivi katika ndani ya himaya ya watu wa Mungu ama katika madhehebu ya ulimwengu na ulimwengu mzima yametokana na shetani.
Mahali ambapo tumetoka, mmeweza kuelewa mahali wadui ilipoanzia. Ndio maana katika madhehebu zetu wa leo Jehovah Witness wanaamini ya kwamba Yesu ni kamungu kadogo. Katika Biblia yao sehemu ambayo inamtaja Yesu kama Mungu, tena ambayo inamtama kama Mungu wa Mungu, Mungu Mwana, wameondoa na wakautumia neno la small letters, yani Mungu mdogo. Vile vile katika ulimwengu wa Kikatoliki, the Church of Roman Catholic, they believe in Trinity. Wanasema Yesu ni utatu, yeye ndio Mungu, tena ndio Mwana, tena ndio Baba mwenyewe ambaye ndio Mungu. Imani hiyo iko paka kwa baadhi, yaani kanisa la Kiadventista ambalo Mungu lilianzisha. Lakini tunapoendelea na kuchunguza neno la Mungu na roho ya unabii linasema ya kwamba kuna Yesu ambaye ndio mediator ama mpatanishi wa Mungu. Kwa hivyo kuna mpatanishi ambaye ndio Yesu na kuna Mungu. Vitabu za roho ya unabii hazisemi Yesu ndio Mungu kabisa kama Katoliki wanavyosema, bali inasema kuna Baba, Mwana na Roho wake ambaye ndio Roho Mtakatifu. Kwa hivyo baadhi ya madhehebu yanachanganywa na shetani, na shetani ni mjanja sana. Kumbuka pale alipokuwa anamjaribu Yesu aliweza kutumia maandiko. Sasa hivi kwenye madhehebu hawezi akakuja akajitokeza waziwazi, lazima atatumia maandiko. Jehovah Witness wako na Biblia yao na baadhi za ukurasa ambazo za kitabu cha Yohana zimekatakatwa mpaka sehemu ya 12. Hauwezi ukapata Yohana 1:1, maana inamtaja Yesu kama Mungu. Na kuanzia hapo mpaka 12 kuna sehemu ambazo zinamtaja Yesu kama mwana wa Mungu. Kwa hivyo waliziondoa ili waweze kumweka kama small god. Wakatoliki nao na imani hiyo ndio imeweza kuambukiza imani zingine mpaka imani mingi za Kijumapili mpaka SDA, ya kwamba Yesu ni utatu. Yesu ndio Mungu tena Mwana na Roho Mtakatifu, tena ndio Baba ama Mungu. Lakini ndani ya Biblia hakuna kitu kama hiyo. Waislamu nao ndugu zetu hawa ndio wamepotea kabisa, wala hawaelewi mwanzo wa Yesu ni upi na Yesu alianzia wapi. Wanamjua tu kama mwana wa Mariam na nabii, lakini hawajui maisha yake na hawajui Yesu atarudi kufanya nini. Wengine wanasema oh, sijui atarudi kuoa, apigane na nguruwe, apigane na nguruwe, nguruwe imefanya nini? Hiyo ni mbwembwe za wanadamu, achana nayo. Ndugu zangu Waislamu, njooni tusemezane na tuweze kuchunguza neno la Mungu kama mnataka kweli kwenda mbinguni. Maana Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu. Yeye ndiye anatupatanisha. Yeye ndiye anatuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Yeye ndiye anatuambia niko na watu ambao wamenikubali, naingia nao kwenye ufalme wako. Naye Mungu kwa sababu ni mwanawe hatakataa. Lakini mkuendelea kumdhalilisha Yesu na kumshusha chini na kukataa ya kwamba sio mwana wa Mungu, mtakuja kulia na pepo mtaionea kwa vyo sasa. Kwa hivyo Waislamu mchunge sana, maana katika ulimwengu wa Waislamu wanaamini Yesu ni mwana wa Mariam, lakini hawaelewi ya kwamba Yesu alikuwepo tangu zamani na manabii walikuwa wakimtambua. Hebu tusome Desire of Ages ama Tumaini kwa Vizazi katika ukurasa wa 72. Katika ukurasa wa 72 inasema hivi: kwenye mlima Moria Ibrahimu alikuwa amesikia swali la mwanawe, babangu, yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Baba yake akajibu, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Na katika kondoo mume aliyetolewa na bingu mahali pa Isaka, Ibrahimu aliona ishara ya yeye ambaye angekufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Umeona, Ibrahimu aliona ishara ya yeye ambaye angekufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa hivyo kuna mwanadamu ambaye Waislamu wanafaa waweze kumuelewa, na wasipomuelewa mwanadamu huyu ambaye ndio Yesu Kristo, basi hawataweza kusamehewa dhambi na hawataweza kuokoka siku ya Kiyama. Maana Ibrahimu aliweza kumuona na manabii wote waliweza kumtarajia ya kwamba atakuja. Kupitia Roho Mtakatifu, Isaya akichukua kielelezo hicho alitabiri kuhusu Mwokozi aletwa kama Mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Hiyo ni Isaya 53. Amechukua maovu yetu. Kwa hivyo mwana wa Mungu lazima kila dhehebu liweze kumwelewa. Kando na kumwelewa kama mwana wa Mungu, lazima liweze kuelewa ya kwamba alichukua dhambi zetu. Waislamu, msipofanya hivyo mtaweza kupotea. Na sio Waislamu pekee ambao hawamuelewi Yesu, mpaka baadhi ya Wayahudi hawakuweza kumwelewa Yesu. Kitabu cha Yohana Injili 10 mstari wa 30. Yohana Injili 10 mstari wa 30 inasema hivi: mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akajibu, kwa kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi hipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Umeona? Hii ni kazi ya shetani, iliendelea mpaka kwa Wayahudi hawakuweza kumwelewa Yesu. Wayahudi wakasema, hatuwezi kukupiga kwa kazi njema, bali kwa wewe kukufuru na kujiita Mungu, hiyo ndio inafanya tukupiga kwa mawe. Na Yesu aliweza kupitia changamoto katika kujieleza, katika kuhubiri neno la Mungu, maana alikuwa anapigana na yule ambaye alikuwa tayari amemshinda kule mbinguni. Yeye alijua ni nani anapigana naye. Kwa hivyo hakuweza kuwahukumu hawa Wayahudi, wala hakuweza kuambia maneno ya kuwaudhi, bali aliweza kusubiri na kuwafunulia hatua kwa hatua kweli za Biblia na kweli kuhusiana na maisha yake. Lakini hawakumuelewa kwa sababu walikuwa wamepofushwa macho na shetani. Maana shetani anajua akimuelewa basi Wayahudi maelfu na maelfu wangemwamini Yesu, na Mungu bado angesimama na taifa la Uyahudi kama the representative of God, kama alivyoahidi katika wana wa Israeli akimwambia Musa. Maana hao ndio walikuwa taifa teule la Mungu linalowakilisha neno la Mungu duniani. Wayahudi wangekuwa bado wanafanya hivyo, lakini kwa kutomuelewa waliendelea na kazi ya kumkataza mpaka Paulo kuhubiri Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, kama mkombozi. Wakamwambia usihubiri habari hizi. Unafikiria ni Wayahudi walikuwa wanasema hivyo kwa nia zao ama kwa matakwa yao, kama hakuna invisible leader ambaye ndio shetani alikuwa akiwaongoza? Maana anajua wakimwamini basi imekula kwake. Kwa hivyo lazima atumie mbinu zote kuwakataza wasimtambue Yesu. Ndio maana sasa wanashangaa mtu anakuambia usihubiri Yesu na mdomo ni yako. Yaani usihubiri Yesu kwa soko, mtu anakuambia usihubiri Yesu, na wewe ndio umebeba mitambo, wewe ndio umebeba kila kitu, unaenda pale umegharamia, labda ni kanisa imegharamia. Kama wewe hutaki kusikiliza siuende. Kwa nini Paulo akapigwa mawe? Kwa nini sehemu nyingine akapigwa viboko? Kwa sababu tu ya kumhubiri Yesu kama mwana wa Mungu. Wao huoni kana kwamba huyu invisible leader bado yuko na uadui wa kuweza kumzuia mwanadamu asimuelewe Yesu? Usiwe miongoni mwa hao. Tuweze kuelewa Yesu, na tukimuelewa Yesu tutaweza kuvipiga vita vile vizuri, kama Paulo asemavyo katika Timotheo. Lakini tusipomuelewa tutaendelea kung'ang'ana kung'ang'ana na tunarudi nyuma. Ndio unaona baadhi ya makanisa yanaomba yanaomba, lakini bado mashida yanaendelea juu ya dunia. Maana tumekataa dhahabu, tumekataa siri ya Mungu. Mpenzi msikilizaji, tuendelee kuchunguza neno la Mungu kuelewa siri hii ni gani. Maana tukielewa siri hii ya ufalme, Yesu anasema katika kitabu cha Yohana, yeyote atakayenipokea mimi, mimi nitakuja kufanya kikao nikiwa na Baba yangu. Kwa hivyo wakifanya kikao wakiwa na Baba yako, utaomba neno likose kusikiwa? Je, utaomba magonjwa yakose kuondoka au mapepo? Mitume wakati walipoamini hivyo, waliweza kuona maajabu, waliweza kufanya miracles. Pale Yerusalemu wanapata mtu kiwete anaomba msaada. Petro anasema hatuna kingine ila tutakutamkia kupitia jina la Yesu Kristo, simama uende, uondoke. Tutatenda miujiza tukimuelewa Yesu, lakini tusipomuelewa hatutawahi kufanikiwa.
Shida tunaomba, tunaomba, na kama kuna mtu ataomba alafu asipotumia jina la Yesu na kumwelewa Yesu kama mwana wa Mungu ambaye ndio siri ya ufalme, basi maombi hayo yakajibiwa, sio Mungu amejibu wala sio Yesu amejibu, bali ni shetani, maana naye pia ako na power, anaongoza. Ndio unaona sasa hivi bado kuna makanisa za Freemasons na zinahubiri Yesu, zimebeba Biblia. Usiingie ingie tu kwa kanisa ovyo ovyo. Shetani ako na mbinu ya kuweza kuteka maelfu ya wanadamu kwa ajili ya kwenda jikoni na wao, kwa ajili ya uadui ulioanzia mbinguni. Hataki tuweze kuona ufalme wa Mungu. Mapasta wengi wamejoin na yeye sasa hivi wanajitokeza kwa uwazi, wanajoin ili waweze kufanya kazi pamoja na yeye, na wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo, wanafanya miujiza wakitumia nguvu za kipepo, nguvu za kishetani. Ukimwelewa Yesu utaweza kuelewa miracles of God na jinsi inavyofanya kazi, na miracles of God jinsi Mungu anavyotenda katika wanadamu, lakini sio kwenda kwa mchungaji. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo Waislamu wasipomwelewa Yesu na Wayahudi walipokosa kumwelewa Yesu, na wewe ukikosa kumwelewa Yesu utaweza kupitia changamoto kama za Wayahudi. Bado ngali na nafasi. Je, uko tayari kumwelewa? Niambie kwenye comment. Tutaendelea baada ya hatua kwa hatua. Ama unazidi kuamini ya kwamba yeye ndio Mungu haswa, wakati Biblia ambayo umeishika mkononi mwako inasema ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, mediator kati ya wanadamu na Mungu. Chunguza sana neno unalolishika mkononi mwako, maana neno hili litakuja kuhukumu siku ya Kiyama. Na yeyote atakayemkanyaga Yesu na kumdharau, kama vile Waislamu wanavyosema katika sura ya 4 aya 75 ama 75 kama nimeisahau kidogo, inasema Isa bin Mariam ama Yesu si chochote, wakati yuko mbinguni, mtume wao yuko kaburini, alafu nasema yeye si chochote. Hiyo ni kumkanyaga na kumrudisha chini. Katika Waebrania 10:29 inasema hivi, ujumbe kwa Waislamu inasema hivi, 10:29 inasema, mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu? Umesikia? Wewe unayemkanyaga mwana wa Mungu, Biblia inasema inakufaa adhabu kubwa. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi ya mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu hovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Kuna neno la muhimu hapa ambalo inafaa uweze kuzingatia. Kuna adabu kubwa kwa wale wanaomkanyaga Yesu na kumdharau, kuanzia kwa shetani na kwa wewe ambao muelewi Yesu, na kwa Waislamu ambao bado wanasema Yesu si chochote, tena Yesu si mwana wa Mungu. Kuna adabu kubwa inaongoja kulingana na neno la Mungu, sio mimi. Sina ubaya na Muislamu, sina ubaya na Myahudi wala na mtu yeyote, bali ninahakikisha neno la Mungu liko sawa. Wewe huwezi simama hapo uhubiri uongo alafu mimi nikubalie ama niache uendelee kuhubiri uongo, haiwezekani. Lazima nitajitokeza niseme hii iko hivi, straight and forward. Kama kunichukia ni sawa, kama ni kuniua ni sawa, maana neno la Mungu ni upanga. Lazima kuna wale watakaokereka na wale wanaotafuta ufalme wa mbinguni na watakaotaka ukweli wataridhika na wataungana na ukweli. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana kumwelewa Yesu na tuendelee kumwelewa, maana pekee yeye ndio siri ya ufalme wa mbinguni, tena yuko mbinguni anaishi. Mungu awabariki sana. Tutaendelea na sehemu nyingine, na muwe na siku njema. May God bless you.